Cha kwanza namshukuru Mungu kumekucha vizuri, lakini kwa mpira kikosi kiko vizuri, hatuna injury hata moja. Kwa hivyo kila mtu anaweza kuwa ready kucheza mechi, lakini tunachijua sasa hivi first round tulicheza derby kama tulikuwa nafasi ya 4. Sasa hivi tunaenda kucheza derby kama tupo tunaongoza, lakini hivyo inakuwa ngumu sana, tutaki kupoteza hata pointi moja. Kwa hivyo tunaenda kucheza hii mechi ya kesho kama cup final. Kama Simba Queen tunajiandaa vizuri, wachezaji wako kwa nani nzuri. Mungu atatusaidia tutapata matokeo, lakini kikosi kiko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua hii ni dabe. Sio dabe ya mwisho, lakini kama tunataka kuchukua ubingwa lazima tujitume tupate matokeo kwa mechi hii.
Kama wanataka kuchukua ubingwa lazima wajitume katika mchezo huo. Maswali kwa coach wa Simba Queens? Yes.
Kocha, kuelekea kwenye mchezo, pengine kuna nyota ambao utawakosa kwenye kikosi chako kwa sababu yoyote ile?
Sina mtu naenda kukosa kwa hii mechi. Nimesema wachezaji wote wako vizuri, sina injury hata moja. Najua umekataa kusema utakosa opa. Ulikuwa unataka kusema
Hapana, kwa sababu sio mchezaji wako tena, wewe ni mchezaji wetu wa taifa.
hiyo si mchezaji wangu, mimi niko na kikosi kizuri, tutapata matokeo.
Yes.
Kocha, huu ni msimu wako wa kwanza. Unaionaje ligi ya Tanzania, lakini pia mashabiki wa Simba watarajie nini msimu huu?
Ligi ya Tanzania mwaka hii imekuwa ngumu sana. Lazima mtu atakuwa ubingwa kwa mechi ya mwisho. Unaona table standing, tuko we are running neck to neck. So kwa hivyo ligi imekuwa ngumu, kila timu inajua tukishinda hapa nani, tukichukua ubingwa tunaenda CECAFA, tutoke CECAFA tuende CAF. So kwa hivyo season hii lazima tupambane mpaka mwisho kama tunatakiwa kuwa ubingwa. Na kingine ni rahisi kuchukua ubingwa, lakini kudefend ubingwa ni ngumu sana. Lakini unaweza kuchukua ubingwa, lakini kama we ni defending champion, kila timu inajiandaa vizuri kabla wanaenda kucheza defending champion. Na season hii tumeona kila timu ikicheza Simba Queen wanakuja kama wako na utulivu. So kwa hivyo tunasema kila mechi tunacheza ni cup final.
Swali lingine? Yes.
Mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza ilikuwa timu zote zilikuwa bado hazijakuwa na muungano mzuri. Sasa hivi tumecheza timu nyingi, umeona Yanga na Yanga wameona wewe. Kwa upande wako unadhani ni mechi ya aina gani?
Kitu kizuri ile mechi ya kwanza ilikuwa sijajua timu zote, lakini sasa hivi najua timu. Kama mi napanga kikosi changu, najua kama mi nataka kupata matokeo lazima nicheze system fulani nipate matokeo. Kabla mi sasa mi kusajua kila timu nimecheza nazo first round. Lakini dabe ni dabe, sio kusema kucheza Yanga tunaenda kushinda kirahisi. Lazima tujetume, attitude kuwe nzuri. Tukiwa na attitude nzuri tutapata matokeo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.